Naam, karibu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla na mwenzangu ni Yula Nzale, tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Mtazamaji, polisi katika eneo la Kirinyaga wamemkamata mmiliki wa baa iliyouza pombe ambayo imewaua zaidi ya watu 10. John Muriithi Karaya alikamatwa hii leo kwa wapelelezi wakiendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo ambalo pia limesababisha watu kadhaa kupoteza uwezo wa kuona. Hata hivyo, wakazi wa kijiji hicho wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kuchelewa kuchukua hatua haraka. Brenda Wanga na taarifa hiyo.
Ni usiku wa manane na baa ambayo iliuza pombe iliyowaua zaidi ya watu 10 na kusababisha wengine kadhaa kupoteza uwezo wa kuona inateketea. Wakazi wenye ghadhabu wakichukua sheria mkononi mwao na kuteketeza eneo hili. Hakuna chochote kilichookolewa katika juhudi za wakazi wa hapa kukabiliana na chanzo cha masaibu yanayowakumba.
Wamepoteza macho, wengine wako hosi, wengine wamekufa. Kwa hivyo tumekasirika sana. Kama ni watu, kama ni mapolisi tuondolewe wote, tuletewe wengine na machifu tuchenjiwe, hata maendman hatuwataki.
Siku moja baada ya mkasa huo, mshukiwa mkuu ambaye ni mmiliki wa baa hiyo alikamatwa na maafisa wa usalama, huku uchunguzi kuhusu jinsi pombe hiyo iliyokuwa na kemikali ya ethanol ilivyouziwa wateja ikiendelea. Mshukiwa huyo kwa jina John Muriithi Karaya anatarajiwa kufikishwa mahakamani.
Hii ni kama usiku na mchana. What we are seeing here. You cannot say kutakuwa na technicality nyingine tena baadaye, because this is obvious. Yeah. Ameua in the first place, ameua.
Kukamatwa kwa Karaya kunajiri huku wakazi wakilalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi na machifu kwa kutochukua hatua licha ya malalamishi ya mara kwa mara kuhusu baa hiyo.
Serikali hakuna msaada, manake kama wana msaada hapa Kangai wangekuwa hapa, wangekuwa mendiri na yeye.
Walionusurika wanasema baa hiyo imekuwa ikiendelea na shughuli hizo bila wasiwasi wowote, mmoja wao akitueleza yaliyojiri siku hiyo.
Wakati tulikunywa hiyo pombe juzi, mimi katika mwili yangu nilisikia vibaya sana. Nilisikia kama mwili yangu haiwezi tembea. Juandi niliokotwa hapo kwa barabara karibu na geti yangu. So hiyo pombe ilifanya mpaka maini nikasikia kitu huku ndani na nikahara sana.
Watu wengine 6 waliokunywa pombe hiyo wanaendelea kupokea matibabu hospitalini, wanne miongoni mwao wakiwa wamepoteza uwezo wa kuona, wengine wawili wakihitaji kupewa hewa ya oksijeni. Maafisa wa serikali wakisema waliofariki kufikia sasa ni watu 10, wanne wakiaga dunia leo. Maafisa wakuu wa mamlaka ya NACADA waliofika katika eneo la tukio wameapa kuendelea na vita dhidi ya pombe haramu.
We've established that the drink that was drunk was illicit, and the samples have been taken to the government chemist to verify the contents therein.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, na katika taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amefichua jinsi takriban shilingi bilioni 600 zimetumika na serikali kuu bila idhini ya bunge la taifa kama inavyohitajika kikatiba. Aidha, Gathungu amefichua kuwa serikali iliyopo sasa imetumia shilingi bilioni 147 katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja pekee, tena bila idhini ya bunge la taifa. Afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali imeelezea wasiwasi kwamba mtindo huo wa utumizi wa mabilioni ya fedha unaeneza ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali za umma. Seth Olale na taarifa hiyo kamili.
I, Nancy Janet Kafoi Gathungu.
Kulingana na ripoti maalum ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, na ambayo iliwasilishwa hii leo mbele ya kamati ya bunge inayoangazia utumizi wa fedha za umma, jumla ya shilingi bilioni 597.7 zimetumika na serikali kuu bila kutafuta idhini ya bunge mwanzo kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2022.
What is appalling is that in the last year of the elections, 147 billion Kenya shillings was spent without the authority of parliament. So we have a situation where parliament has been unable to approve some money spent.
Mwaka 2014 na mwaka 2015 shilingi bilioni 1.1 Milioni 400 mwaka 2005 na 2006, mwaka 2014 na 2015 shilingi bilioni 1.1, mwaka 2015 na 2016 bilioni 7.9, mwaka 2016 na 2017 bilioni 42.5, mwaka 2017 na 2018 bilioni 128.1, mwaka 2018 na 2019 bilioni 41.4, mwaka 2019 na 2020 bilioni 80.8, mwaka 2020 na 2021 bilioni 146.2, mwaka 2021 na 2022 bilioni 147.3, mwaka 2022 mwaka 2023 chini ya serikali iliyoko mamlakani sasa.
And we now find ourselves in a lacuna that is occasioned by the Constitution, by the silence of the Constitution about the 223. And we would want, because I cry for this country, that if that was to continue and to be allowed to continue, then we would have our country going to the dogs completely.
Aidha, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amekosea utekelezaji wa mradi wa mbolea ya bei nafuu uliofanyika mwezi wa Septemba mwaka 2022, akisema kwamba ingawa bilioni 7.4 zilipitishwa na Wizara ya Fedha kuendeleza usambazaji wa mbolea hizo kwa wakulima, pesa hizo huenda zikakosa kuzaa matunda kwa sababu mbolea hiyo ilipokelewa na wakulima baada ya msimu wa upanzi. Aidha, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekosoa utumizi wa shilingi bilioni 21 kupitia mradi wa kudhibiti njaa kati ya mwaka 2021 na 2023 kwa kusema kuwa mikakati mwafaka wa ugawaji na usambazaji wa misaada na vilevile bajeti maalum ya mradi huo hazikuwasilishwa na idara husika za serikali. Katika Wizara ya Afya, vifaa vya afya vinavyogharimu shilingi nusu bilioni kwa jumla ya vituo 17 havijatumika kutokana na sababu mbalimbali. Aidha, hospitali mbalimbali zina vifaa vya afya vilivyoharibika na havitumiki ambavyo thamani yake ni shilingi milioni 185. Katika Wizara ya Elimu, mkaguzi wa hesabu amefafanua kwamba huenda shilingi bilioni 2 zilizotengewa ujenzi wa madarasa 10,000 zilitumika visivyo, kwani ujenzi wa madarasa 215 chini ya mradi huo ulikuwa duni na kwamba ujenzi wa jumla ya madarasa 9 haukukamilika. Isitoshe, jumla ya madarasa 30 hayakutumika kulingana na ripoti hiyo. Aidha, katika wizara hiyo ya elimu, shilingi bilioni 13 zilitengewa ufadhili wa masomo ya wanafunzi wa gredi ya 7 katika sekondari msingi mwaka 2022 na mwaka 2023, lakini jumla ya wanafunzi 7,340 katika shule 187 kwa sekondari msingi hawakupokea fedha hizo. Isitoshe, shule 8 hazikupata fedha hizo kulingana na ripoti hiyo, swala ambalo lilichangia wanafunzi kupata elimu duni. Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kuanza uchunguzi rasmi kuhusu kiwango kamili cha deni la taifa na vilevile utumizi wa fedha na wizara husika. Seth Olale, Runinga ya Citizen, majengo ya Bunge.
Na mtazamaji, tukiendelea mbele na taarifa zetu ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mkasa wa mlipuko wa gesi eneo la mradi Embakasi sasa imefikia watu 7 baada ya mtu mmoja kufariki akipokea matibabu hospitalini. Haya yanajiri huku familia zilizowapoteza wapendwa wao zikiendelea na mipango ya mazishi. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, familia hizo zinaitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa zinapata fidia wapendwa wao na wanapata haki.
Tunapowasili nyumbani kwake John Waiganjo, eneo la mradi Embakasi, Tunampata akitazama picha ya mkewe na mwanawe. Anajishika tama akitafakari namna mkondo wake wa maisha utakavyoendelea bila ya wapendwa wake. Mkewe Ann Nyagothie mwenye umri wa miaka 25 na mwanawe Charles Macharia mwenye umri wa mwaka mmoja ni miongoni mwa watu 7 waliofariki kwenye mkasa huo Alhamisi iliyopita.
Kwa kuwa na very big explosion, ilikuwa hata wakati ili explode watu wote walilala chini. Hakuna kitu mtu alikuwa anaona. Kwa kuwa hiyo kuna impact ya mabati ilienda juu ikiwa red. My wife alihitiwa na hiyo kitu kwa barabara hapo, na mtoto wangu aliaga 1 year, na hapo kando kulikuwa na mzee mwingine alikuwa bado ameaga.
Waiganjo anasema mwanawe alifariki pindi tu alipogongwa na mabati, huku mkewe akifariki alipofikishwa katika hospitali ya Nairobi West kupokea matibabu. Wote walipata majeraha ya moto, huku ripoti ya upasuaji ikionyesha kuwa sababu ya kifo ilikuwa ni kugongwa kichwani kwa nguvu na kifaa butu.
My wife alikuwa na impact ya skull. Nadhani hiyo kimabati ilikuwa imemchoma, ilikuwa imechomeka hapa. Yeah, huku. Na mtoto alikuwa na fracture ya kichwa.
Na alikuwa ni mama tu mwenye upendo. Ni yule mama ambaye furaha yake ilikuwa akiwa katikati ya watu, tunaona kwamba watu wanafurahia uwepo wake. Na hata last Sunday tumekuwa na challenge kwa sababu washirika wengi walikuwa wakitizama kwamba sasa hayupo, na Jumapili iliyopita ni yeye alikuwa anaongoza praise and worship, ikawa ni changamoto kidogo.
Familia inasema imepanga kufanya mazishi ya wawili hao tarehe 13 mwezi huu eneo la Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, huku wakiomba serikali kuu kuhakikisha kuwa walioathirika kutokana na utepetevu wa idara za serikali wamepewa fidia ya kugharamia mazishi na kuendeleza maisha baada ya mkasa huo.
Ifuatilie tupate haki yetu. Yes, kwa sababu nisikia hiyo kitu ilikuwa inafanya kazi usiku na bado serikali haiko na inajua. Lakini watu wa hapa walikuwa wanajua. Ina operate hapo illegally. Inafanya biashara usiku na serikali haijui.
Serikali imesema kuwa kambi ndogo ya Embakasi Social Hall ambako waathiriwa walitorokea imefungwa baada ya waathiriwa kupewa fidia na wengine kujumuika na wapendwa wao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naye mwanasheria mkuu Justin Muturi ameonya kuwa utekelezwaji wa mradi wa nyumba za bei nafuu huenda ukakumbwa na misukosuko. Muturi akisema mradi huo unatekelezwa na serikali kuu na zile za kaunti na kwamba hakuna sheria inayoongoza jinsi utakavyoendelea. Alipofika mbele ya kamati za fedha na nyumba, Muturi alipasua mbarika akisema afisi yake haikuhusishwa katika mpango huo kwa ada ya nyumba, hilo likisababisha mahakama kuu kutaja ada hiyo kuwa kinyume na sheria.
I did note that just after the memorandum of objects and reasons, the leader of majority, who is the sponsor of the bill, has indicated that this bill does not concern counties. I think we'll be cheating ourselves to say that the bill does not concern counties. There is no harm in the bill being processed as it is being processed in the National Assembly, and then finally there'll be an input from the Senate. If they think there is something, they can still come back to this committee in a mediation, in a form of mediation, should they introduce conflicting provisions that the National Assembly may not be in agreement.
Gesi katika eneo la mradi Embakasi yatasalia rumande kwa siku 21 zaidi, uchunguzi wa tukio hilo la wiki iliyopita unapoendelea. Mahakama ya Milimani pia iliamuru washukiwa wawili zaidi ambao ni maafisa wa mamlaka ya kuhifadhi mazingira NEMA kuendelea kuzuiliwa kwa kipindi hicho, kama anavyoarifu Ben Kirui.
Siku ya Jumatano mchana, Derek Kimathi, mmiliki wa kiwanda cha gesi kilichosababisha vifo vya watu 7 na kuwajeruhi wengine wapatao 300 na washukiwa wengine watatu walifikishwa katika mahakama ya Milimani kujua hatma yao. Baada ya kuzingatia maombi ya upande wa serikali na ule wa mashtaka, hakimu mkuu mwandamizi Dolphina Alego Aliamuru Derrick Kimathi na washukiwa wenza wawili Joseph Makau na Marian Kioko kuendelea kuzuiliwa ili kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilishwa.
This court has extensively, and rightly so, expressed its citation that this is a public interest case, and quite a number of people are affected by this unfortunate disaster. It therefore follows that investigation of such magnitude cannot be done in a day or two, as it needs a lot of intra-agency cooperations and have investigations concluded before the files are taken to the office of the Director of Public Prosecution.
Mahakama hiyo aidha imeamuru mshukiwa watatu David Walunya Ongare azuiliwe kwa muda usiozidi siku 14 katika kituo cha polisi kilichoko karibu na hospitali kutokana na hali yake ya kiafya.
For the third respondent, the court has taken judicial notice that he has a delicate condition, delicate medical condition that would require delicate measures as is being investigated. This court is equally a human rights defender and must balance these peculiar circumstances for the said respondent.
Watuhumiwa watatu watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Embakasi kwa siku 21. Wakati huo huo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasema kampuni yake ya mawakili itamfungulia mashtaka waziri wa kawi Davis Chirchir, katibu wa wizara Alex Wachira na katibu wa mazingira mhandisi Festus Ngeno kuhusu mkasa huo wa Embakasi.
My law firm can go on record along with others. Twaelewa pengine kuna makesi ambayo yanaendelea. Kando na hayo, nia yetu haswa ni kupata compensation kwa waathirika, compensation inayowafaa.
People are not happy in Embakasi East constituency because of what happened. That is complete negligence, and the government owes Kenyans a duty of care to protect them, and therefore the government is directly liable.
Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kuhakikisha fidia imewafikia waathiriwa kwa wakati ufaao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Transmara kufuatia mapigano mapya yaliyozuka katika mpaka wa Inoretet na Nkararo. Idadi ya watu wasiojulikana wanaendelea kuuguza majeraha ya mishale katika siku ya tatu ya machafuko yanayohusisha makundi mawili ya vijana. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizungumza na wapiganaji katika misitu ya Transmara na hii hapa taarifa yake.
Hivi ndivyo hali ilivyo sasa katika mpaka wa Nkararo na Inoretet. Mapigano yamezuka tena mpakani miezi michache baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kufungua rasmi kambi ya GSU katika mpaka huu. Katika vijiji vya Nkararo na Inoretet tunashuhudia taswira kamili. Hivi ndivyo vijana kutoka pande zinazozozana za Isiria na Uasin Gishu wanavyopanga kupigania mpaka wao. Kila mmoja hapa akiwa na silaha mikononi. Hapa vijana wa upande wa Isiria wanatuonyesha uharibifu uliofanyika katika mapigano mapya eneo hili ambapo mashamba yaliharibiwa. Je, tatizo liko wapi?
Hapa juzi juzi hapa mahali iliwekwa cutline, ndugu zetu hao wanakuja na maaskari, wanakuja hapa mpaka mara moja unapata wanaanza kulima, wanalima, wanafunga.
Tumebaki bila chochote, kitunguu imechukuliwa. Hey, jamani ni uchungu, naomba mtusaidie.
Tulivuka upande wa Uasin Gishu eneo la Inoretet. Hapa pia shughuli za kawaida zimetatizika kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Wengi wakisalia na familia zao nyumbani kwa kuhofia usalama wao.
Watoto wanaumia, na wewe badala utoe suluhu unasema ya kwamba hiyo mashamba isimame. Kwani tutalima wapi? Mbona Wasiria wanalima mpaka boda na sisi tusilime?
Hivi majuzi siku tatu imepita, tumeamka kwa mashangao sana kupata tena jirani zetu wanatuvamia asubuhi, wanatupiga, wanasema mashamba ni yao. Sasa tangu jana na leo kulikuwa na vita kali sana hapa.
Pande zote zinadai kwamba vyombo vya usalama havijaweka juhudi za kutosha kukabiliana na mapigano yanayoendelea. Baadhi ya wale waliojeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali kadhaa kaunti ya Kisii.
Had one which had a stabbed wound on the brain that had gone so deep, We couldn't manage it because it needed a specialized surgery, so we had to transfer up to Moi Teaching and Referral, Eldoret. Unfortunately, this is a frequent occasion within this hospital.
Kwa sasa operesheni ya maafisa wa GSU mpakani ingali inaendelea, huku kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde akitarajiwa kutoa taarifa kamili hapo kesho kuhusiana na machafuko yaliyozuka. Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika mpaka wa Nkararo Enoretet, hali bado inazidi kuwa mbaya zaidi kila kuchao. Wengi wangali wanauguza majeraha. Sasa wanazidi kusema kwamba watazidi kusalia hivi hadi pale serikali itakavyoingilia kati na kusuluhisha tatizo la mpaka katika eneo hili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika mpaka wa Nkararo na Enoretet, Transmara West, kaunti ya Narok.
Na mtazamaji, leo mahakama imesimamisha kwa muda agizo la serikali la kuzitaka shule na taasisi zote za umma kuwasilisha karo kupitia mtandao wa eCitizen hadi tarehe 13 Februari kesi hiyo itakaposikizwa. Haya ni huku Rais William Ruto ambaye yuko ziarani Japan akisema kuwa serikali haitaruhusu wanaopania kusambaratisha mpango wake wa kuwasilisha malipo yote kupitia mtandao huo. Rais Ruto amesema kuwa serikali iko ange kuhakikisha kuwa mfumo wa kidijitali ndio pekee unaotumiwa kuwasilisha malipo ili kupunguza ufisadi. Aidha, rais amesema kuwa kuondolewa kwa zaidi ya mitandao 3,000 ya malipo ya huduma za serikali kumesaidia kuhakikisha uwajibikaji na kupunguza wizi.
That the money is going to, that Kenya is going to be developed by others, and that it's going to cost us nothing to develop our country. That one I will not do, and I will not encourage you to do. And that is why I don't mind. You know, people call me names. But you see, when you are doing the right thing, your conscience is clear that you are doing the right thing. And I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.
Charles Marieri kutoka eneo la Matopeni Kayole ndiye mshindi wa Shabiki Super Jackpot Bonus. Marieri alibashiri mechi 13 kati ya 15 kwa usahihi na ametia mfukoni shilingi 402,038. Kitita cha shilingi milioni 5.7 bado kinashindaniwa, kwani tangu jackpot hii kuzinduliwa mwezi Disemba mwaka jana hakuna aliyebashiri kwa usahihi mechi 15 kati ya 15 ili kujizolea fedha hizo ambazo huongezeka kila wiki.
Sabiki vile wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja, alafu nichambua moja nikachambua na moja nikaweka na favorite katika game mbili, so nikaona wacha nijaribu na mimi nitakuwa mshindi. So nimejikuta mimi ni mmoja wao. I wish ningepata hiyo 15, ningepata hiyo 5 million. By the way, sitakufa la, nitaendelea kucheza. For this money, this hii ni booster. I have some kids ambao mmoja ataenda university, tawalipia wengine high school. So naona Shabiki imeniinua kidogo.
Shabiki ni ya kila mtu. It does not matter the team you support. Kama timu yako inakuangusha huko, jaribu hapo kwa Shabiki. Hapo usijiangushe wewe mwenyewe. Juu usipocheza unajiangusha, unaona eh? Timu huko wewe una control vile wanacheza, lakini hapo uko na control. Juu unaenda kwa site unajichambulia game wewe mwenyewe. Unaona? Unaweza amua ukajichambulia na bado uweke auto bet just to be safe. Hiyo umepiga goal goal, unaona? Moja inaweza ikajipa. Na sisi tuko ready, do iko tayari, tunakuletea. Ukianza mwezi kama sasa, unaona Bwana Charles sasa anaanza mwezi vifiti. Last week tulikuwa Kitengela tukapatiana huko Mlolongo, mtu akamaliza January vizuri.
Mtazamaji, Kenya imeweka juhudi za kueneza matumizi ya mimea iliyosahaulika hasa kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga kwenye shughuli za kilimo. Miongoni mwa mimea ambayo inapigiwa upatu ni wimbi. Wakulima kutoka magharibi mwa Kenya wanakuza mmea huo kwa matumizi ya nyumbani, ya biashara vile vile. Mengi zaidi ni kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Chakula mezani na pesa mfukoni. Ndio kauli inayomwongoza Wilson Odori, mkulima mdogo wa wimbi kutoka eneo la Sikoma lililoko Butula, kaunti ya Busia.
Katika shamba lake la ekari 3 anakuza mimea kadhaa ikiwemo wimbi, mtama, mhogo na mahindi. Hata hivyo, mmea wa wimbi umenawiri katika sehemu kubwa hapa.
Natoa mtama mwenye umeshakomaa katika shamba ile. Nilipanda robo eka. Hii ndio mara yangu ya kwanza kupanda huu mtama huu mfupi, lakini nilikuwa napanda mtama lakini ile ya kienyeji ile yenye inaenda kwa muda mrefu wa miezi 4-5. Kwa naupata kiasi kidogo sana, focus kwa chakula tu.
Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO limekuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha wakulima kama Oduri kuhusu nafasi za biashara zinazotokana na ukuzaji wa mimea zilizosahaulika kama wimbi.
The consumption has been limited because farmers didn't have the technologies and they were not aware of both the technologies and the nutritive aspect.
Mmea huu huwa tayari kuvunwa kati ya miezi 3 na 5 kulingana na aina. Mara nyingi wakulima huvuna mmea huu kwa kukata mwisho wa kichwa. Aidha, kilo moja ya wimbi inauzwa kwa shilingi 85, hii ikiwa bei bora ikilinganishwa na mtama unaouzwa kwa shilingi 50 kwa kilo.
Huu mtama nanuia kutumia kama chakula kwa nyumba, ugali nachanganya na mihogo. Sana sana ni chakula na kipato cha senti.
We import over 50% of our wheat flour. So if you can make finger millet, you mix with wheat flour to reduce that expenditure on wheat flour. And that's why the Kenyan government, they came up with the flour blending policy.
Uwezo wa wimbi kuchangia katika usalama wa chakula ulidhihirishwa hivi majuzi Kenya ilipoandaa shindano la kwanza la ubunifu katika ukuzaji wa wimbi.
And then the beauty of finger millet for farmer safe seed is that you can keep it and it remains viable to 15 to 20 years. So you don't need any special storage.
Kwa mujibu wa shirika la KALRO, uzalishaji wa wimbi humu nchini unakisiwa kuwa tani 70,000 kila mwaka, huku hitaji likifikia tani 140,000 kila mwaka. Hii ina maana kuwa uwanja u wazi kwa wakulima wengi kujitosa kwenye kilimo hiki. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, hapo twakamilisha taarifa hizi. Tukutane kesho katika Sema na Citizen. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Usipo na msu abuyu busu.